Rais wa zamani wa Russia Dmitry Medvedev ameapa nchi yake itakuwa mshindi katika mashambulizi yake ya Ukraine na ipo tayari kupigana hadi mpaka wa Poland ili kukabiliana na vitisho vyovyote kwa nchi ya Russia. "Ushindi utapatikana," Medvedev alisema kwenye akaunti yake ya Telegram. Ndiyo maana ni muhimu sana kufikia malengo yote ya operation maalum ya kijeshi, kurudisha nyuma mipaka ya vitisho dhidi ya nchi yetu kadri inavyowezekana. Hata kama hii ni kwa mipaka ya Poland, alisema Medvedev. Wakati huo huo, Yevgeny Prigozhin, mkuu wa kundi la Wagner, alisema leo Ijumaa kwamba wapiganaji wake wamechukua udhibiti kamili wa kitongoji cha kaskazini magharibi cha Bakhmut, mji wa kimkakati mashariki mwa Ukraine, ambapo mapigano makali yameendelea kwa miezi kadhaa. Hata hivyo, madai hayo ya Prigozhin hayajathibitishwa mara moja kwamba kijiji cha Berkhivka kilikuwa chini ya udhibiti ya Wagner. Tangazo hilo linakuja baada ya afisa wa kijeshi wa Ukraine siku ya Alhamis kusema kuwa hali karibu na Bakhmut bado ni ngumu zaidi, huku vikosi vya Russia vikijaribu kuzingira mji huo.